Domo tu kila saa asubuhi. Toka nifungue mlango. Wewe unapenda sana marumbano eh? Unapenda sana marumbano. Eh? Ujui kama mimi huyu ni kakaangu, nyumba ya kakaangu. Wewe huwezi kuniheshimu kama mimi wifi yako. Mimi ni dada yake mume wako. Umenielewa? Jitizame ninavyotoa mimacho utafikiri chura kabanwa na mlango. Mbavu mkubwa wewe.
Mama, vipi? Mbona hivyo? Kwa nini unalia? Alafu mbona umeloa?
Nimemwagiwa maji na wifi yangu. Mimi nilikuwa nimetoka tu mara moja. Nakuja hapa nakuta mlango amefunga. Kidogo naye akarudi. Aliporudi nikamuuliza, mbona umefunga mlango vipi? Kaongea maneno yake, akaingia ndani akachukua maji akanimwagia.
Jamani, kwani huyu bibi si mtu mzima huyu? Kwani kwenye ulisi na yeye aliandikwa?
Andiko wapi? Ananiambia mimi nalinga kwa ajili ya hii nyumba. Wakati nyumba ni ya kwake, ya kaka yake. Mimi nalingia kitu gani? Ndio kanimwagia maji.
Basi mama, usiwe hivyo. Usilie. Sasa unalia hapa nje kweli wapangaji wako akipita akikuta upo katika hali kama hiyo unadhani itakuwaje? Na hivyo unavyolia, yeye unamfurahisha. Anaona kama anakuweza. Wewe nyamaza tu, kila kitu kitakuwa sawa mbona.
Nateseka sana kwa ajili ya hii nyumba. Nahisi mume wangu angekuwepo yote asingekuwepo. Lakini alipokufa tu mume wangu nateseka sana. Natamani hata nihame, haki ya Mungu.
Basi mama, usiseme hivyo. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kujikaza tu. Haya yote ni mapito. Na hivi unavyolia hapa nje umekaa unanung'unika, yeye yuko ndani anafurahia. Kila kitu atakachokufanyia kwa sasa hivi inabidi ujikaze. Hata kama ni kibaya. Usimuonyeshe udhaifu wako ni nini. Ukiwa hapa unalia, yeye anachukulia kwamba anakuweza kwa kila kitu na atazidi kukuona kwamba wewe ni mdhaifu. Atataka kukunyanyasa, kukufanyia kila kitu cha ajabu. Mimi nashangaa sana kwa sababu bibi ni mtu mzima. Yaani baada ya akae awaze mambo ya umuhimu, anakuja kugombania mali za kakake.
Nashukuru sana mwanangu.
Usijali mama, usimuonyeshe adui udhaifu wako. Atatumia udhaifu kama fimbo kukuchapia. Kwa hiyo wewe inabidi uwe imara kwa kila kitu. Hata kama anachokufanyia ni kibaya kiasi gani, uwe kaza moyo tu. Sawa mama?
Twizy Dady.
Michosho. Niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Fresh.
Sasa mwanangu, unaona ile eneo hili? Hapa hii ndio ofisi yangu. Unaona vitu hivi eh?
Ukisikia michosho mtaani mbwembwe zote.
Yaani hapa
ofisi. Hongera sana.
Kawaida. Yaani bwana nikwambie bwana, kwenye maisha. Yaani lazima utafute hela. Yaani ukiwa na hela unakula unachotaka sio unachopata. Sio, umeelewa hapo?
Mimi ninavyojua ni kwamba pesa zinakupa uhuru, nguvu.
ya kufanya chochote kwa wakati wowote unaotaka. Ndio maana hata mimi pia nilipopata bahati ya kwenda shule, nilihakikisha nasoma sana ili niweze kuitega pesa.
Kwa sababu unapokuwa na hela, yani upangiwi, unapanga. Ina maana unachotaka kula ndicho unakula. Lakini kama una hela utalazima upangiwe. Kula kama una hela utakula unachopata, sio unachotaka. Umeelewa? Unajua mimi mwanangu kuna kipindi fulani kwa sina hela. Nilikuwa kuna sehemu nimepanga na nimekaa na jirani yangu, unajua kwenye nyumba za kupanga hizi. Kuna jamaa akanunua TV. Akaleta chuma mpya tu ndani, akaingiza TV, akanikuta mimi nimekaa zangu nje, akaingiza TV yake ndani. Alipotoka nje akaniambia, "Ah, bwana box ile hapo unalihitaji." Yaani kaja kuniletea mimi box, yani kanidharau kishenzi yani. Mwanangu niliumia. Niliumia sana mwanangu Twizy. Nikasema hapa itabidi nitafute hela. Kwa mwanangu ukiona vurugu vurugu zangu zile, hii hapa ndo kunanipa jeuri hapa. Unaona hii? Hapa ndo ofisini.
Ah, michosho.
Karibu. Vipi? Kuna shida umekuja ofisini kumfuata jamaa?
Amna, nimekaa tu nyumbani kinyonge peke yangu. Nikaona sio vibaya nije. Kwani kuna ubaya?
Makubwa hayo sasa du. Mambo hadi kufuata tena ofisini?
Mahaba.
Ah, kuna ni mapenzi, hamna ubalaa tu, ndo la. Ndio mapenzi mnapendana bwana. Moja ya upendo. Mwenyewe nimesikia raha kumfuata ofisini. Yaani sasa kama umepanda daladala, afu kuna mtu anapiga story. Unajua wale wanapiga wanahadisia story wale. Afu naenda unashangaa yule mtu anashuka kwenye kituo, yaani story hujaimalizia afu kashuka kituoni ndo. Twizy Daddy. Bwana mimi nikuache bwana.
Haina shida mwanangu, baadaye basi. Baby, umekuja kufanya nini tena ofisini?
Mimi nimechoka kukaa peke yangu, muda wote nakaa ndani tu, afu mama hayupo. Kwa hiyo nikaona sio vibaya nije nishinde na wewe hapa.
Ushakula wake?
Eh.
Haya, njoo basi nikutembeze.
Twizy, samahani, mimi kuna swali nataka nikuulize. Hivi wewe hujaimisi familia yako? Na nahisi unafahamu fika kwamba babako hayupo tena duniani, lakini kwako wewe unaona kama swala la kawaida, kwa sababu sijai kukuona ukiwa na majonzi, ukiwa unahuzunika, ukiwa mpweke, yaani wewe muda wote ni huko unachekacheka tu. Shida ni nini?
Mai, sio kwamba sikumbuki masuala ya familia yangu. Nakumbuka vizuri tu, na kuna muda namisi sana maisha ya zamani, lakini yalishatokea, na kama yametokea nakuwa sina budi kuweza kuyakubali. Kuna kitu kimoja nataka ufahamu. Usione nipo kimya na kubali kuisha ya maisha ambayo tunaishi sasa hivi, lakini na mipango kichwani ambayo nishaiandaa. Lakini hii mipango ili niweze kuitekeleza, lazima tumalize hiki ambacho tumekianzisha. Nihakikishe kabisa binti muuza matunda una maisha stable, ili nitakapoondoka kwenda kufuatilia masuala ya familia yangu usiwe kwenye matatizo.
Sawa, lakini umefiwa na baba yako. Kumbuka na mimi pia nilifiwa na mama yangu. Kwa hiyo naelewa fika uchungu au maumivu gani ambayo unapitia baada ya kupotelewa na wazazi wako.
Lakini wewe mwenzangu unaonekana kutokujali kabisa. Kuna wakati ukifika najisikia vibaya sana. Naona kama umenipa kipaumbele kuliko wazazi wako. Hilo swala linanitesa.
Mai, nafikiria sana. Ila matatizo yakishatokea hakuna namna ya kufanya, ni kuyakubali tu. Mimi kwa sasa hivi hata nikisema nilie, niache kulala, wala haiwezi kurudisha chochote. Lakini nikwambie kitu kimoja. Tumepoteza, lakini hatujapoteza kila kitu. Usiokijua ni kwamba kwenye familia yetu tuna wanasheria. Hivyo sawa, nimepoteza, lakini sijapoteza kila kitu. Kuna wakati utafikia nitaenda kuzikomboa mali za familia yetu.
Basi sawa. Mimi nilikuuliza tu, tunaweza tukaondoka.
Oh na na na, ah. Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi, leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu.
Basi nakwambia. Tulipofika.
Shikamoo bibi.
Shikamoo.
Hiyo shikamoo zenu zitanisaidia nini? Eh? Mimi sina haja na shikamoo zenu. Shikamoo bibi. Zitanisaidia nini mimi? Hivi nyewe mnajitia kiburi sana eh? Watu wote humu ndani wananiheshimu na ili banda lote mnaloliona la kwangu mimi, nyumba yangu mimi. Kasoro nyinyi tu ndio mna kiburi. Sasa huyu anayewapa kiburi huyu nitakuja kuwatimua pamoja na huyu anayewapa kiburi. Mniheshimu kwa nini? Eh?
Bibi.
Asante.
Soda hiyo.
Ah, wewe ndio kidume bwana. Wewe ndio kidume. Yaani katika wapangaji wote wewe ndio kidume. Eh? Yaani wewe ndio kidume kweli kweli yake. Asante sana. Da! Mpangaji mzuri ndio huyu. Ukisema tu buku, siku nyingine ukiongea tena buku 5 natoa. Huyu ndio mpangaji, ndio kidume cha nguvu, sio wapangaji wengine. Ha! Mpangaji ni huyu bwana, kidume safi.
Ah, usijali bibi.
Aya, asante.
Basi tuko ndani.
Yes. Ah, mama, tumbo. Yes. Ah, mamangu.
Inakuwaje kaka?
Kama kawaida vipi?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Vipi wewe?
Poa. Aisi samahani sana. Mimi ni mgeni mjini, sina uzoefu sana na mitaa. Nilikuwa naulizia barabara kubwa hapa. Nikipata hiyo njia, nahisi nitafika ambayo sehemu naelekea. Naomba unielekeze kama hutojali.
Ah, njia kubwa.
Nikipata ile barabara kubwa itakuwa sawa kabisa.
Sasa hapa njia kubwa hapa. Njia ziko nyingi ila njia rahisi. Umeona hii? Hii hapo unanyoosha mpaka moja kwa moja mpaka mbele. Umeona? Ukishafika mbele pale utakuta bodaboda. Unaingia kulia. Ukinyosha unakutana na lami, njia kubwa.
Msema naingia kushoto, naonyesha barabara, naingia kulia. Kulia mbele ndo kuna hiyo lami, si ndio? Hapo nishaelewa. Ndoto aina gani? Mbona kama nashinda kuelewa? Hapana. Hawezi kunitokea hapana. Ina maana ndo mwisho wangu utakuja kuwa mbaya kiasi hiki? Hapana, hapana. Hawezi kuwa mwisho wangu mbaya kiasi hiki. Lakini sasa anakujaje kwenye ndoto zangu? Hii ni mara ya pili sasa. Ananitokea tokea kila wakati. Hapana. Mimi sitaki kuamini, itakuwa ni wenge tu. Itakuwa wenge ya kichwa changu. Lemi, rudi kwenye akili yako bwana. Mbona vitu vya ajabu vinakuja kwenye akili yangu? Mimi siwezi kuamini vitu kama hivi. Mbona mimi na akili zangu timamu? Lakini anajiji kila wakati. Hapana bana. Haiwezi kawa hivi. Haiwezi kawa kweli eti Lemi. Ni kweli kabisa nakuja kwenye maisha yako tena kwa mara nyingine. Anafikaje sana anitishia amani sasa, mbona mimi nakuwa na mawazo kwa ajili yake muda wote? Siti Lemi itakuwa tu anapita pita katika mawazo yangu tu, lakini sio kweli. Sio kweli bwana. Sio kweli. Ndio nisilale kwa amani kwa ajili yake. Isije kawa kweli afu mimi najidanganya hapa. Hata kama hajiamini vipi lazima uwe muoga bana. Eti mtu ukiwa jasiri au muoga, Mimi lazima niwe muoga. Ila ngoja. Mbona sasa hivi nakuwa muoga sana? Kumbe kuna mtu anapita huko, ndio maana nilikuwa na wasiwasi. Sasa hivi hataki nimwamini mtu yoyote, maana kwa watu waliofikia nahisi kabisa napitia magumu. E Mola wangu, niepushe na hiki kikombe cha adhabu, maana yanayofika sasa hivi ni mazito mno, nashindwa kuhimili kiukweli. Da, ili na dhambi nyingi sana, ni dhambi kubwa kiukweli.
Sidhani kama Mungu anaweza akanielewa kwa dhambi niliyoitenda. Ila yote na yote Mungu atanisamehe tu. Atanisamehe tu. Lemi lala. Lala muda umeenda.